Fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya 12 hadi 4 asubuhi.
Walipatikana na kuna wanafunzi 52 ambao walipatikana tayari wameambukizwa virusi vya korona. Kuna walimu 6 na wafanyikazi wengine wawili pale shuleni. Kwa hiyo ni mkutano ambao unakuja wakati ambapo taifa sasa lipo katikati ya maambukizi ya virusi vya korona. Hii wave 2 imekuwa kubwa zaidi.
Kinachosubiriwa ni kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo ni mengi kuliko majibu. Kuna baadhi ya watu wanauliza, je, shule zitafunguliwa? Swali lingine, je, lockdown itarudi? Curfew itarudi? Haya ndio baadhi ya maswali tu mkutano wa leo utaashiria. Na baada ya hapo rais anatazamiwa kuhutubia taifa, atupe mwelekeo, sababu kubwa ikiwa ni kukabiliana na COVID-19.
Ni sawa msikilizaji, hatuna mengi, tutasubiri tu tuweze kusikia kutoka kwa rais pamoja baadaye ama baada ya mkutano huo tusikie atasemaje. Na nafikiria pia rais anafaa kuhutubia taifa next week. Next week ile hotuba ya kitaifa. Nafikiria rais anafaa kuhutubia taifa next week on Thursday. So wacha tusubiri tusikie leo atasemaje, lakini kumbuka washikadau katika sekta ya elimu wameinsist wanafunzi watasalia mashuleni, na in fact wakasema wale ambao wako manyumbani kuna baadhi ya wanafunzi ambao watarudi shuleni. So corona inaongezeka, lakini wale washikadau katika sekta ya elimu wameinsist ama wamekazania wanafunzi lazima waendelee na masomo.
Na wajua, waziri wa elimu Profesa Magoha amesema watoto wake, unajua waziri wa elimu sema watoto wangu wako salama wakiwa shuleni kuliko wakiwa nyumbani.
Oh, anahisi shuleni ndio afadhali.
Na hata yes, alisema kwamba hebu angalia idadi ya watoto walio na mask wakiwa darasani ama wakiwa shuleni, compare na wale watoto wale mko nao nyumbani, hata hakuna mtu anavalia mask. Kwa hivyo waziri Magoha anasema watoto wako salama wakiwa shuleni kuliko wakiwa nyumbani.
Anahisi watoto wake wako salama. Naam.
Alafu jambo lingine lijulikane, unless otherwise, hawa watoto inasemekana kwamba kuna mwalimu mmoja Kolanya alikuwa anasema wazazi tusianze kiwewe ati wewe umesikia kuna corona ukimbie shuleni kuchukua mtoto na kadhalika. Hawa wakishapimwa wapewe siku 10 watakuwa wamepona, tutawapima na tena, na ndio hivyo corona. Akasema tulieni, wakiwa shuleni tunawashughulikia zaidi.
Msipapatike, msiingize wasiwasi, wako salama.